Leo hapa kikubwa zaidi ni kuzungumzia jinsi ya mwenendo wa timu yetu jinsi inavyoenda. Kuna maneno mengi yanasemwa, kila mtu ananyoshewa kidole, kuna vitu vingi vinasemwa kwamba huyu anahujumu, huyu anafanya hivi. Kwa hiyo kuna mambo mengi yanatokea. Lakini ndani ya maneno hayo Simba tunapoteza matokeo uwanjani ndani ya dakika 90, na baada ya matokeo yale kila mtu anamnyoshea mwenzie kidole kwamba wewe ndio umehusika, wewe umehusika. Lakini kitu ambacho kilichotustua zaidi, mpaka viongozi wetu ambao wanatuongoza tulio hapa mamlaka, na wao wanasema kuna watu wako ndani, then inawezekana viongozi wa stafu au wao wenyewe waliokuwa madarakani, kuna watu tukifungwa wanafurahi. Sasa wanachama wanalia, hamna mtu asiona. Mashabiki wanalia, hamna mtu asiona. Tumepoteza ubingwa miaka 4 mfululizo, tunajua na ndo mpira. Lakini kibaya zaidi, kuna story imetengenezwa, tumefungwa mara 6 na mtani ambaye kwenye historia ya huko nyuma sijui kama iliwahi kutokea, lakini kizazi chetu tumeshuhudia tukipoteza mara 6 mfululizo. Hii haya yote yanayotokea ni vitu mojawapo ambavyo vinawaumiza mashabiki na wanachama klabu ya Simba dunia nzima, kwamba wajione wao sio watu wa mpira na watu ambao hawana amani tena katika mpira. Kwa hiyo sisi kama baadhi ya viongozi wa matawi na mashabiki baadhi wa tukakaa tukashauriana, tukasema kama mashabiki tunaipenda timu yetu, kama wanachama tunaipenda timu yetu, basi kwa upande wetu na sisi tufanye kitu cha kuisaidia timu yetu ili wanafiki wajulikane.